Kwani ule ushauri wa Messi uliufuatilia?
Kumbe mnakaa mkinisengenya, sio? Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Asante sana Mama Jira.
Kibibi.
Abe.
Hereni yako na kitambaa cha kichwa kimefuata nini chumbani kwangu? Usije ukaniambia kwamba kibibi unatembea na mume wangu.
Hivi wewe umeenda na nani gesti? Sina kuuliza wewe. Umeenda na nani gesti?
Ni kweli kibibi? Nakuuliza tena, ni kweli?
Sio kweli dada. Sio kweli.
Nakuuliza tena kibibi, ni kweli?
Ni kweli kuhusu nini? Tony, shemeji yako kwa?
Sijamuona.
Aha. Nikajua basi atakuwa nje hapa kwa sababu nimtafuta ndani sijamuona kote.
Ina maana hujamuona huko chumbani? Kwenye chumba cha kibibi umeangalia na chumba kingine?
Nilijua yuko nje. Ndio maana nikaja nje hapa na ndipo nimekukuta wewe.
Mimi nimekaa muda mrefu sana hapa nje. Kama angetoka ningemuona.
Ah. Okay. Lakini Tony, unajua kwamba mambo mengi anayofanya mke wangu hapa wewe unayafahamu alafu uniambie. Mengi sana. Mimi najua.
Sio kweli. Kwa sababu mimi najua mke wako anaamini kabisa kwamba wewe ndio mume wake.
Anajua vema kabisa kabisa. Lakini sasa tatizo kubwa linakuja kutupitia maneno yako wewe na mipango yako wewe unayotengeneza humu ndani. Ndio maana mke wangu anafanya mambo yote haya.
Mume wangu.
Naam.
Unajua nilienda kwa Bi Haja kumuuliza habari za Muli.
Ehe, akasemaje?
Nimemuuliza, nimembana eh. Aniambia labda kama ana hicho kitabia. Ananiambia wala hajawahi wala hajui wala hajawahi kufanya hicho kitu.
Ruby, inawezekana hakuwahi kumfanyia hivyo. Siko unanielewa? Lakini tunaona humu ndani wewe mwenyewe unashuhudia hivi mimi kulalamika kwamba nimebeba hela. Toka lini nilalamika?
Ya, na hela yenyewe ni ndogo 20,000, lakini sasa zinaenda wapi? Hata sielewi. Sasa tufanyeje? Niambie tufanyeje?
Namwekea mtego. Yeah. Mwekea mtego.
Brother, hakuna siku hata moja ambayo mimi nimeshawahi kukaa na mke wako nikamshawishi au nikamwambia awe na wewe. Na hakuna hata siku moja nimeshawahi kukaa na mke wako mimi nikamwambia au nikamshawishi aachane na wewe.
Unajua wewe ndio umemshawishi vyote.
Brother, naomba tuheshimiane.
Tony, yani mimi ni kuheshimu wewe kwa fitina na ubaya na madhila yote unaonifanyia humu ndani, alafu ni kuheshimu
Mimi naona cha kuongea.
mimi ama wewe?
Okay. Kwa hiyo ni fitina gani ambazo mimi naweza kutilia wewe?
Kwa kibibi.
Kwa hiyo kelele zote hizo unazonipigia ni kwa sababu ya kibibi.
Sio kelele Tony. Na kuongelesha kwa heshima Tena kwa heshima kubwa kama mdogo wangu.
Okay.
Okay, nini sasa?
Kwa hiyo mimi kumuona kibibi akiwa anatokea chumbani kwako akiwa yuko chakali, sidiria yake imechanika, kwa nini ulimlazimisha?
Hakuna kilichofanyika kati yangu mimi na Kibibi.
Asa mbona una panic brother?
Nakwambia hakuna kilichofanyika kati yangu mimi na Kibibi. Naomba unielewe Tony. Sawa sawa mdogo wangu.
Alafu Mwendo, ninapokuwa na wageni wangu sitaki uwepo kabisa,
Kwa nini sasa?
kwa sababu utaniharibia.
Uongo. Unaogopa nitakuibia maujuzi yako, uongo.
Ndio nimeshasema hivyo, wewe utaniharibia maujuzi, uniharibia mimi, ndio nimeshaongea. Kauli zangu hazipingwi.
Haya.
Hebu toa vyombo huko.
Mzee unatuma wewe. Hey.
Si kwa sababu nakula vya kwangu. Wewe mbona chakula uachi?
Kula nala lakini sinatoa vya kwangu.
Sasa mimi wewe mimi nitakutuma kwa sababu wewe mwenyewe unakaa pangu na unakula pia vya kwangu unavyovitafuta. Toa vyombo huko.
Ndio maana kina Swaumu wana hasira na wewe.
Sawa, mimi ndo mwenye nyumba. Ushakuona mtu anakuwa na sana mwenye nyumba?
Nishayamaliza mimi.
Kuna vitu vinaniumiza sana kichwa changu. Yaani sijui hata nawaza nini.
Vitu gani?
Yaani nachojiuliza mimi, vimefikaje kwenye kitanda changu? Hicho ni kitu ambacho najiuliza afu sipati jibu.
Uone si ni vya nani?
Kibibi,
Sasa kwa nini usimuulize?
nimeshamuuliza. Ila jibu lake kwangu bado halijajitosheleza. Ndio maana bado najiuliza. Unawaza nini?
Nakufikiria tu mpenzi wangu na mambo yako, wala sina kibaya nachokiwaza.
Mimi nilikuwa nishamaliza. Karibu.
Mke wangu, achana nayo mambo. Achana nayo kabisa. Unajua kuna mambo mengine namna jinsi ambavyo unayayenga yenga yatakusumbua sana.
Shikamoo mama.
Mara karibu.
Asante. Kona upo.
Karibu.
Haya, mimi leo sitaki mboga leo nataka machungwa.
Unataka machungwa? Haya, mangapi?
Naomba nifanyie machungwa 10, lakini matano nataka yamenywe, alafu matano naondoka nayo.
Wacha
Mazuri basi.
Ndio nakuchagulia mazuri hivi. Ehe. Haya. Nipe habari za nyumbani kwenu, uko vipi huko? Mambo yanaendeleaje?
Kwetu tena habari gani?
Si kuhusu Hudaa. Yaani Hudaa amegundua kwamba mume wake jana ameenda guest.
Wewe naye umekwambia maneno yako.
He. Sasa mimi tena nikuulize wewe, wewe unataka unaniuliza mimi. Mwake mapi hayo?
Hatari mbona. Naomba nifanyie machungwa yangu. Mbona unaguna guna?
Eh?
Mbona unaguna guna sana?
Ah, nafurahi. Vipi? Mbona kama una panic unavyoona nimeguna naona kama umepanic.
Wala mimi paniki na nini tena ndugu yangu? Maana habari umenipa wewe, mimi napaniki vipi?
Nimejua labda umepanic labda.
Ah, no.
Mungu, kwa nini umenipa mtihani mgumu hivi? Kwa nini nimemsaliti mwanamke mwenzangu?
Na kwa nini umenileta kwenye mateso haya? Kwa nini mimi? Nimekosa wapi? Nimekosa nini? Kwa nini limenikuta jambo gumu hivi? Yote kwa sababu maskini wangu, yote kwa sababu ya dhiki ya familia yangu. Nimekuja kufanya kazi tu, lakini nakuja kuteseka. Mungu, niangalie mwanao, niangalie mwanao.
Ila yanayoendelea humo ndani ni makubwa, yaani Mungu mwenyewe ndo anajua.
Kwa hiyo kuna vita vya dunia.
Sio ndogo.
Lakini mimi naona kama dada yako Huda amestahili alichokitaka.
Lakini mamangu, hivi una hakika kweli ambacho kaka anachomfanyia dada ni sawa?
Yaani mimi naona sio sawa. Lakini kuna kitu kimoja. Yaani yule mambo yake anafanya kama kwao hajafundwa.
Kwani wewe maneno hayo unatoga wapi? Maneno yote hayo.
Mimi hapa nauza genge, nauza vitu mboga mboga, nauza nini, nauza nini. Yaani kama ninavyouza mboga mboga na maneno naletewa vile vile kama wanavyokuja wateja.
Ah, umenishinda. Haya basi mimi nikuache.
Haya, weka agabaho na nguo zako uvalile.
Umeanza na maneno yako.
Mambo yanakupita hapa mjini.
Haya basi acha mimi niondoke zangu.
Haya.
Haya, bye.
Haya. Mimi naye. Nitakuja kusutika mimi.
Ah, nakuona.
Unaniona?
Nakuona. Ni mwanamke mzuri sana, ni mwanamke wa kupendeza, ni mwanamke ambaye macho yako kama amekula kungo shilingi 3000, mtoto una jicho tope, eh? Mtoto muombika wewe, cheki. Cheki unavyonifurahisha sana mzee. Unajua kucheka, unajua kutabasamu, unazidi kunipa hamu ya kuzungumza na wewe.
Asante.
Ah, jada we, washukuru wazazi wako wamekuumba vizuri. Mtoto umezaliwa kwenye mishipa kibinadamu. Ah, jada, usinitizame unaniua nguvu mie jada.
Hebu nenda na point, na kazi nyingi sana za kufanya nyumbani. Sorry.
Ah, jada, unaenda wapi? Kabla sijamaliza jamani, eh? Jada, mbona upo hivi? Hujaumbwa hivyo wewe mtoto. Mtoto laini kama sufi. Iko hivi. Jana nimeongea na Huda kila kitu. Eh? Kuwa nimemuona Aji anatoka gesti na mwanamke. Tena mwanamke yenyewe cheupe, bonge la toto eh?
Kwa hiyo
Ah. Jada, mimi nataka nijue tu huko nyumbani kwenu kimetokea nini? Vagaranti gani imetokea? Eh? We Jada. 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 Mimi Thomas Manyama bwana. Kuku kidogo, filigisi kidogo, ngisi kidogo, nini kidogo. Eh? Jada, njoo kwa Thomas Manyama. Mimi sio mfupa mtupu kama kivuli, minyama minyama. Utanikumbuka kwa wema wangu. Thomas Manyama mwenye mji wake mjini hapa.
Naona wadangaji wa kimataifa sasa ndio mnaingia kwenye ubora wenu. Shikamoo.
Shikamoo.
Kuweni na nyinyi mpate za kwenu. Haya, mlilala wapi nyinyi?
Tulilala kwa rafiki yetu.
Rafiki? Ina maana sasa hivi mshapata rafiki?
Ndiyo.
Sijakuuliza wewe. Mbona unapenda kuingilia mambo yasio kuhusu wewe? Kwani tangia sasa unajibu wewe? Haya, rafiki wewe wa kiume au wa kike?
Sasa jamani mama, sisi tunaweza tukawa na rafiki wa kiume kweli? Rafiki yetu wa kike.
Haya, nipeni hizo pesa.
Pesa za nini sasa?
Jamani, mtu ambaye analala tofauti na nyumbani huwaga anakuja na hela.
Kwani si hapa tuliondoka na mzigo wa biashara mama au? Au tulitoka na kikapu tunapeleka mnadani, kwa hiyo kwamba tumetoka mnadani inabidi hapa turudi na mzigo wa biashara ama turudi na hiyo pesa?
Ah, nimemwona hapa mwanamke waje hapa, naona kaja kununua makochokocho manini hapa, manyanya kidogo, matunguu nini, eh?
Yaani ndugu yangu, yule mtoto mwenzako kila nikimdodosa haongei kitu.
Adodoseki.
Hey! Yaani hata sijui nafanyaje. Usicheke.
Unajua kwa sababu gani? Yule anaonekana ni msiri sana yule. Lakini pamoja na usiri wake, mimi naitwa Thomas Manyama.
Sasa tunafanyaje?
Mtoto John Mapande namba 1. Sasa nisikilize mimi. Mimi ndo mtoto wa mjini. Yule mimi namvizia kwenye engo. Kwenye kona kwa namvizia kwenye engo kabisa. Naenda kumbutulia kule kule. Mimi sinaongea na tajiri yake yule Uda.
Ndio.
Nikishaongea na tajiri yake Uda, kwa sababu ule mambo yote yale nimempa mimi Uda.
Ndio.
Uda mimi nitamdodosa dodosa kidogo. Uda mimi nikimdodosa ataniambia tu. Ndio kukufikishia habari hapa.
Sasa sikiza nikwambie. Utakapopata uombea, mtu wa kwanza kuniambia mimi hapa.
Oh. Sasa nimwambie nani mwingine kama sio wewe?
Unajua kuna kitu kimoja mimi kinachoniuma leo zaidi. Yaani ule umbea mle ndani. Yaani hatujaupata bado.
Wewe usio na wasiwasi. Unataka kujua ule umbea mle ndani? Utaujua. Mimi ndo Thomas Manyama bwana, mtoto John Mapande. Namba 1 mwenyewe. Nakwambiaje utajua kila kitu, niachie mimi.
Basi limeisha hilo maneno.
Namna gani bwana, unataka kunitoza tena? Niache nimenye mimi.
Awe kula tu genge lako hili.
Bwana, usinajua tena kwa shangaza kuna ulisi.
Bwana wewe. Yaani huyu kiboko huyu. Huyu kweli mbea mwenzangu.
Nijibu mimi au?
Sijakuuliza wewe. Kwa sababu tangia mwanzo ananijibu tatu. Hivi wewe Saumu, wewe una matatizo gani kichwani pako hapo? Eh? Haya, naombeni niwaulize kitu. Nyie mlitakiwa hapa mrudi saa ngapi?
Saa 12.
Na sasa hivi? Sasa hapa hakuna mtu wa kupita, hakuna mtu wa kwenda kokote. Na kama sio pesa ninazozitaka mimi, basi mtu arudi huko kwa alikotokea. Kabla sijaanza kupandisha mashetani yangu ya Kimakonde na yanachingua, sijaanza kuvurugika sasa na akili. Mtu arudi huko kwa alikotokea au anipe pesa.
Sasa sisi tutaenda wapi? Si hatuna hela tusachi.
Hamna hela eh? Sasa mlivyokuwa kwenye mambo yenu kwa mnategemea nini?
Kwani lakini unatufanyia hivi?
Saumu, acha kubishana, twende tukafanye kazi.
Sasa nataka kazi zote ambazo mmeziacha viporo vyote naomba vifanyike na nguo zangu nifuliwe. Sio mmenielewa? Haya, naomba kabla sijaanza mcharuko wangu mpya saizi. Nendeni. Alafu wewe. Wewe Saumu wewe. Hey.
Kaka, naomba tu uniache. Naomba utoke chumbani kwangu.
Sikiza kibibi, sijaja mimi kukudhuru wala kukufanya kitu chochote kibaya. Nimekuja nataka tuzungumze, tukae vizuri, tuongee mimi na wewe. Sijaja kwa nia ya kukudhuru. Naomba unielewe tafadhali.
Hivyo unajua ni jinsi gani mimi ninavyopata shida?
Shida gani unaopata?
Kwanza unyama ulionifanyia sio haki kabisa, ikiwa hata sijui usalama wa afya yako. Na isitoshe nilikataa ukanilazimisha.
Nisamehe kibibi, tafadhali. Mara nyingi na nitaendelea kusema nisamehe kwa ujinga ambao nilifanya. Nisamehe.
Msamaha wako unaweza ukafuta kosa ulionifanyia?
Haiwezekani.
Unaweza ukasaulisha unyama ulionifanyia?
Hapana. Nisamehe tu kibibi.
Ulichokitaka umeshakipata na ulishakifanya. Sasa unataka nini tena?
Kibibi, mimi sio kwamba nataka nini kutoka kwako wewe, bali mimi nataka nijue wewe unataka nini ili nikufanyie. Naona kwa sasa hauna jibu la kuniambia wala hujui nini unataka nikufanyie. Sasa sikiliza, nakupa siku nzima. Kaa, tafakari, utapata jibu la kuona unataka nini ufanyiwe. Sio, umenielewa?
Aise, nimemisi mpenzi wangu toka juzi. Ja nimpigie hapa. Akasimu kenyewe kanaita, ja nijaribu tena. Kanaingia loki haraka kaka.
Sasa mwenyewe apokee huyu, au sijui niende pale kwao. Bi niende tu pale pale kwao nikagonge hata kahodi.
Alikuwa anasemaje?
Nani?
Dakota.
Kwani unatakaje Tony?
Sasa mbona mtu anataka kukusaidia? Eh? Alafu unanikasirikia mtu ambaye anahitaji kukusaidia. Kwa nini?
Tony, kwani mimi nilishawahi kukuomba msaada? Eh? Isitoshe mmenichosha humu ndani. Maumivu ninayopitia humu ndani mwenyewe yamenichosha kabisa. Kwa hiyo naomba uniache.
Sikiliza. Unajua wewe upo katika msongo wa mawazo. Unahitaji faraja.
Umeshakuwa daktari siku hizi. Mpaka ukalifahamu hilo.
Lakini naweza nikakusaidia. Yeah.
Niko sawa. Na kama ningekuwa nahitaji msaada wako, ningekwambia. Au ningekuwa nahitaji msaada ningekwambia. Lakini pia kuanzia leo sihitaji uniulize kitu chochote kuhusu mimi. Sio najifikiria nini, sio najihisije, sihitaji kabisa. Sitaki kuulizwa kabisa zaidi ya huduma za kawaida ninazowahudumia humu ndani. Kwa hiyo naomba uniache.
Kibibi, mimi ni Tony. Niko tofauti kabisa na Dakota.
Tony, Tony, wewe huna tofauti yote na kaka yako. Wote mnalingana kitabia. Tofauti yako wewe tu kwamba wewe unalazimisha kimaneno, kaka yako analazimisha kivitendo.
Yaani natamani ningemjua huyo aliochukua mume wa mtu. Yaani hata kama ungekuwa ndo wewe. Ah. Yaani mimi nakwambia hata hela ningekupa.
Chungulia hivyo hivyo, utafikiri mtu anachungulia chumba cha mtu anataka kuiba simu. Da jeuri kiburi.
Ruby, nilikwambia sitaki wafanyakazi wa maaja, ni wasumbufu, ni wakorofi. Utaki kunielewa.
Umemalizana naye mapema leo eh?
Nani?
Kwanza kilichokuleta nyumbani mapema ni nini?
Huda. Hebu mimi sitaki maneno yako bana.